Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Una mke una mpenzi?
Na mke.
Una mke?
Ndio.
Tarehe 3 Girlfriend's Day alikupa zawadi gani mke wako?
Tarehe?
Alikupa zawadi gani tarehe 3? Siku ya tarehe 3.
Alikuwa Siku hiyo ilikuwa tumekutana.
siku ya penzi hiyo.
Tumefanya mpenzi. Watu tumekutana.
Masai mlikutana?
Tumekutana. Nikamwambia mimi nakutaje kukuoa. Kakubali.
Kwa ngoja kwanza Masai. Juzi hapa Jumapili, si una mke, alikupa zawadi gani mke wako?
Hiyo sio mke wangu. Ni mpenzi wangu tu wa mtaani tu.
Mpenzi wako?
Ndio.
Alikupa zawadi gani?
Si unajiona wewe bwana.
Wewe kama zawadi gani?
Nikampa zawadi nzuri sana, nikampa 30,000.
Osh! 30,000 ulimpa?
Ndio, nikapeleka kwenye guest. Tumefanya mambo yetu vizuri. Ndio.
Mwambie chochote mpenzi wako. Angalia pale. Mwambie chochote mpenzi wako.
Nakushukuru sana kwa ulivyonipenda. Na mimi takupa tena hiyo zawadi zingine tena.
Kwa ambao hawajawapa zawadi wapenzi wao unawaambiaje?
Nani?
Ambao hawajawapa zawadi wapenzi wao unawaambiaje?
Nawaambia ni bwana, mtu ambaye hajawahi kumpa mpenzi wake na zawadi, abidi ampe bwana.
Ampe?
Ndio.
Zawadi si ndio ishara ya upendo?
Ndio. Shukrani.
Shukrani. Wow, umemsikia Masai? Masai akwambia yeye mpenzi wake kampa zawadi ya 30,000, elfu kumi kumi tatu. Alafu yeye mwenyewe hiyo siku wanajua wenyewe walivyomaliza, si ndivyo? Sisi bado tupo hapa ndani ya Coco Beach Fatty na Kitaa. YouTube utatupata kama Fatty na Kitaa, Instagram Fatty na Kitaa, TikTok ni Fatty Classic na Instagram utanipata kama Fatty Classic. Tunakwambia hivi, tarehe 3 na tarehe 1 lazima tujue zawadi zilitoka au ziliingia. Baki na sisi, ndivyo tunaendelea kupiga story na tunaelekea sasa hivi juu juu, maana hapa tupo chini kwa baharini. Tunataka tuelekee juu kule tupige story na watu wengine. Behind the camera anaitwa Ahmed. Ni content creator maarufu sana. Bwana, shout out to team manager Malaika, KB pamoja na boss Eliza Kira. Bwana, sisi bado tuko hapa tunapiga story na watu mbalimbali, watu wakuja kuenjoy. Fatty na Kitaa tuko hapa. Upepo mzuri unavyoona unapepea, watu wanaenjoy. Kuna dada amekaa chini, nataka nimuulize naye alipokea au alitoa, tujue tarehe 1 alipokea zawadi au alitoa. Hey, mambo, tuambie tu mambo. Sikia, sikiza. Una rafiki wa kike?
Ndio, naye.
Aitwa nani? Aitwa nani rafiki yako wa kike? Aitwa nani?
Nini?
Neli. Mlipeana zawadi gani siku ya urafiki wa kike?
Hatukupeana zawadi yoyote.
Kwa mpendani? Wewe na shoga yako yenyewe mpendani, mnafanya unafiki? Wewe na shoga yako nani mnafiki?
Wote, kila mtu anamnafikia mwenzake.
Kila mtu anamnafikia mwenzake. Urafiki wao una shida, wote wananafikiana kwamba hawajapeana zawadi kwenye siku ya urafiki. Unajua watu washakuelewa Girlfriend's Day inasimama kwenye vitu viwili. Kwanza, kwa marafiki wa kike wenyewe kwa wenyewe kupeana zawadi, kudumisha urafiki wao. Ya pili, kwa wakaka kuwapa zawadi wapenzi wao. Hiyo ndio Girlfriend's Day. Na Boyfriend's Day iko vile vile, ni vice versa tu, ambayo kitu kama kinaendelea. Bwana, sisi tunaifungia hapa. Hii ilikuwa ni Fatty na Kitaa, tulikuwa ndani ya Coco Beach. Tumekuja hapa kuenjoy na watu mbalimbali, upepo ulikuwa kama hivyo. Fatty Classic Instagram utanipata kama Fatty underscore Classic, YouTube Fatty na Kitaa, Instagram Fatty na Kitaa, TikTok Fatty Classic. Utapata vyote vinaendelea. Shout out to Ahmed behind the camera.